Unaambiwa sasa, huyu anafaa kwa sababu ametoa mabilioni ya fedha zake kwa ajili ya chama.
Unamzungumzia Mbowe?
Simzungumzii Mbowe, nasema maneno yanayozungumzwa. Mabilioni. Ndio maana ukigombea wewe ambaye hujatoa mabilioni unaonekana mhaini.
Lakini wenzako wanasema kwamba Lissu ni mtu ambaye ana wivu na kila mtu mwenye fedha kwa sababu yeye si mfanya biashara, hajawahi kufanya hata biashara ya nyanya wala mandazi. Kwa hiyo anapoona mtu ana fedha tu kutokana na biashara zake za pembeni, tayari anaanza kumtilia shaka. Na hata ulipoona mwenyekiti wako amenunua magari mapya mawili, ukakimbia kwenda kuambia wenzako mwenyekiti tayari ameongwa.
Yote haya ni kwa sababu moja tu. Nimesema nagombea uwenyekiti na nimezungumza hoja. Hakuna anayejibu hizo hoja kwa nani yoyote ya maana. Wanakimbilia kwenye hivi vitu vya nini? Vya kuokoteza okoteza hivi. Miaka 5 iliyopita hakukuwa na hoja kwamba Lissu ana wivu na watu wenye fedha. Haikuwepo.
Wanasema Lissu ambaye hajawahi kuwa na uzoefu hata wa kubuni vyanzo vyake vya mapato yake mwenyewe, hawezi akabuni vyanzo vya mapato ya chama kikubwa kama hiki kwa sababu ye mwenyewe anaishi maisha kwa kubangaiza.
Hii nchi asilimia nafikiri 95 ya Watanzania wanaishi kwa maisha ya kubangaiza.
Ukiwemo wewe Lissu.
Nikiwemo mimi. Sijawahi kusikia kwamba kuishi maisha ya kubangaiza ni dhambi. Sijawahi kusikia hiyo. Sijawahi kusikia kwamba ni kosa kwa mujibu wa sheria yoyote ya nchi hii. Sijawahi kusikia hiyo. Sijawahi kusikia kwamba kuna kukosesha sifa ya kuto kushikilia nafasi yoyote ya uongozi katika chama.